Hivi nyinyi wasanii wa mziki, maisha mnaoishi, mnapanda ma private jet, sijui mnaenda South Africa, sijui mnaenda wapi, miaka 5, miaka 6. Sisi maskini ya Mungu tukipanda mabasi tumeenda pale tumerudi, lakini wagonjwa wetu tutajiminya we, tutahudumia bila kelele ya TikTok, bila kelele ya wapi, bila kelele ya wapi. Ila nyinyi wenzetu maisha mnaoishi mnaonekana mna miela, maisha yenu sio mabovu. Mkitekenya kidogo tu mnaanza kulalamika, fulani kanisaidia mwezi ule sijamuona tena, kila nikimpigia simu. Hela zenu zinaenda wapi?
E bwana, kutokana na kile ambacho kinachoendelea kwa Mkubwa Fella au Said Fella kuugua au kuumwa maradhi ambayo yanamsumbua kwa muda mrefu sasa, unaona bwana. Sasa hiyo imezidi kutengeneza mijadala mikubwa zaidi katika mitandao ya kijamii pale mke wake alivyojitokeza hadharani kuambia kwamba wasanii waliosaidiwa na Mkubwa Fella hawasaidii chochote kwake baada ya kuwa yuko hoi anaumwa maradhi yakiwa yanamsumbua. Kutokana na vile ambavyo vinavyoendelea katika mitandao ya kijamii, baadhi ya wasanii wakiugua au wakipata maradhi hukimbilia katika mitandao ya kijamii na kuomba msaada, na kama watu hawatomsaidia huyo mtu, basi taharuki ambayo inazidi kuingia katika mitandao ya kijamii kwamba wasanii hawapewi msaada wowote. Hii imeleta maswali mengi, na huyu mdada ambaye umemsikia ameongea hayo maneno aliyoyazungumza ni kutokana na kile kinachoendelea hivi sasa. Mamia na makundi ya watu mitandaoni yamekuwa kila yakipata taarifa ya wasanii au watu walikuwa wakijihusisha katika idara ya muziki wakisikia, au idara ya sanaa wakisikia anaumwa. Sasa hivi imekuwa sio pole wala imekuwa sio faraja, bali ni maneno makali yaliyo mazito ya kusema kwamba wao wakati ambao waliokuwa wana uzima wanapata fedha, walikuwa wakitumia fedha kwa ukubwa, walikuwa wakitumia festijeti kusafiri kwenda sehemu yoyote wanayotaka wao. Walikuwa wakitumia usafiri mzuri, chakula safi, makazi bora. Wao walikuwa hawawazi chochote, lakini wakipata majanga ukimbilia kwa wananchi ambao vipato vyao ni vidogo. Mwanadada huyu amefunguka kwa uchungu wao, kwa masikitiko makubwa, kudai kwamba wao huishi maisha ya kawaida, na hata kama ikitokea wanataka kusafiri hutumia mabasi ya kawaida ambayo gharama yake ni bei chini au ya kawaida, na hawatumii gharama kubwa kwa sababu kutokana na mazingira ya maisha yao kuwa duni. Lakini pia hata na wao pia kuna wakati huwa wanapata maradhi au ndugu zao huwa wanaumwa, lakini hawajawahi kuingia katika mitandao ya TikTok au mitandao yoyote na kusikitika kwamba hawasaidiwi au msaada hautoki. Hiki ndicho kilio cha huyu mmoja kati ya mawazo ya watu wengi, kwa sababu huyu mawazo ya mtu mmoja ameweza kuwakilisha mawazo ya watu wengi ambao hawajitokeza kwenye vyombo vya habari au kujirekodi wakisema chochote. Sauti ya mama huyu imeenda viral sana baada ya kuonekana kuwa anaongea kutoka ndani ya moyo wake. Amepostiwa na mitandao mikubwa ya kijamii nchini Tanzania ikijadili kwa kina au kinaga ubaga kwa nini asilimia kubwa ya wasanii wakipata maradhi au changamoto kubwa ukimbilia katika mitandao ya kijamii na kuanza kulalamika. Hiki huenda kikawa ni kitu cha kawaida tu ambacho kimezungumzwa na mdada huyu, lakini ukitafakari kwa undani zaidi unakuja kugundua kwamba kuna kitu ambacho amekizungumza huenda kisiwe na maana katika wakati huu, unaona, kwa sababu lisemwalo lipo na kama alipo basi linakuja. Kupitia maelezo ambayo ameeleza mdada huyu, inaonekana wazi kabisa kuna kitu ambacho si cha kawaida katika mazingira ambayo wanaishi wananchi wa kawaida. Kimsingi, Wananchi wa kawaida wao wamekuwa wakizoea maisha yao ya kawaida ya kupata chochote kitu, ugali dagaa, wameishi katika maisha sio kama wanapenda, ila hali ya kiuchumi wanaenda nayo sawa. Alicholalamika zaidi mwanadada huyu sio kutoa msaada, kwa sababu kutoa msaada ni jambo la hekima na Mungu ubariki. Lakini sasa ameeleza kuhusiana na jinsi ambavyo wasanii hujiposti katika mitandao ya kijamii, wa kila bata, wa kila maisha, wanaonekana wanamwaga fedha, unaona wanasafiri masafari kila siku, mara wapo nchi fulani, unaona bwana. Lakini mwisho wa siku wakipata maradhi, majanga makubwa, ukimbilia kwa wananchi wa kawaida kuomba msaada. Hilo ndilo lililowatafakarisha zaidi, na ameenda mbali, ni mbali zaidi kumtolea mfano msanii anayefanya kwa kasi zaidi na anayefanya vizuri zaidi kwa hivi sasa nchini Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, na pengine kwa sasa dunia inamtambua kwa Tanzania. Kuna msanii ambaye anaitwa Diamond Platnumz. Amemtolea mfano na yeye utashangaa siku moja Diamond Platnumz atakuja naye pia kuomba msaada, achangiwe, anaumwa. Mwanadada huyu huenda ameongea kitu ambacho sio cha kiungwana, lakini huenda ameongea kitu cha kiungwana pia, kwa sababu kuna vitu vingi hutokea katika maisha ya wasanii, jinsi ambavyo hujionyesha katika mitandao sivyo na vile ambavyo wanaishi katika maisha halisi. Na wewe pia unaweza ukatoa maoni yako kusema kwamba huyu mwanadada kile alichokizungumza kiko sawa, au maoni yako ni kipi, au ni nini, maoni yako ni yapi juu ya hiki ambacho umekisikia. Toa maoni yako. Wakati huu nikutakia wakati mwema. Hadi wakati mwingine, kwa heri.